Leo ni siku ya pili ya mafunzo ya usalama barabarani kwa walimu wa shule za msingi za mkoa wa Kilimanjaro. Mafunzo haya tunayafanya sisi Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani mkoa wa Kilimanjaro kwa kushirikiana na wadau mabalozi wa usalama barabarani. Tumeona tuguse kundi hili la walimu. Lengo kuu la mafunzo haya ya usalama barabarani kwa walimu wetu hawa ni kuwapa uelewa, kuwajengea uelewa, ufahamu wa masuala ya usalama barabarani. Tumeona kwamba walimu ni muda mwingi wanakutana na wanafunzi, kila miaka wanafunzi wanaenda pale. Tumeona tukiwawezesha walimu wataweza kutuwakilisha vyema katika hizo shule, wataweza kutoa elimu kwa wanafunzi, elimu kuhusiana na usalama barabarani na hatimaye kuweza kupunguza ajali za barabarani zinazosababishwa na watumiaji wa barabara. Leo hii ni siku ya pili ya mafunzo haya. Kwa jana tulianza na mafunzo ya nadharia darasani. Tulifundisha mafunzo ya usalama barabarani kwa makundi yote, ukianza kundi la mtembea kwa miguu, ukizingatia kundi hili la mtembea kwa miguu kundi kubwa sana. Watoto wetu wanapotumia barabara zetu wanatakiwa wawe salama, lakini pia tulifundisha sheria mbalimbali zinazohusu madereva, waendesha pikipiki, waendesha baiskeli. Pamoja na kuwafundisha sheria hizi, tunawataka kwamba wanapoona ukiukwaji wa sheria barabarani waweze kuripoti matukio hayo na sisi polisi tuweze kuchukua hatua kwa wakati. Pamoja na kuripoti, lakini tumewaelekeza kwanza kabisa wanatakiwa kukemea vitendo vyote vile vinavyofanywa na watumiaji wa barabara, vitendo vile vya ukiukwaji wa sheria mbalimbali za usalama barabarani. Kwa mfano pale wanapoona dereva anaendesha mwendo kasi na wao wakiwa kama abiria, wanatakiwa wakemee kwanza na baadaye waripoti kwa jeshi la polisi kupitia namba za simu tulizowapatia, na sisi tuweze kuchukua hatua hizo kwa wakati. Lakini kwa wakati mwingine walimu hawa ni madereva. Kwa hiyo na wao tumewaelekeza na kuwakumbusha sheria mbalimbali, hasa zile za kutoendesha gari ukiwa mlevi, kufunga mikanda, kuvaa kofia ngumu wanapoendesha pikipiki, kutopakia abiria zaidi ya mmoja. Lengo kuu ni kuepusha ajali za barabarani zinazotokea, hasa hizi zinazosababishwa na sababu za kibinadamu. Katika kuhitimisha mafunzo haya, kama unavyoona leo hii tumefika barabarani tukafanya mafunzo haya kwa vitendo, kuwaonyesha namna gani magari yanapotakiwa kusimama katika vivuko vya watembea kwa miguu, kuwaelekeza. Kuna mistari maalum ile ya kuelekeza kwamba magari yanatakiwa yasimame, kupisha watembea kwa miguu kuvuka, lakini pia kutumia vile vifaa maalum vya kuvushana watoto wao kwa wao, Junior Patrol, yaani mpango maalum wa Junior Patrol. Lakini pia tumewaelekeza alama mbalimbali zinazokuwepo barabarani, ukianzia zile alama 5 za walemavu na alama nyinginezo. Katika mafunzo hayo tumeweka msisitizo mkubwa wa kutumia barabara hasa wakati wa kuvuka. Tumewaelekeza kuhusiana na vivuko vya watembea kwa miguu. Tumewaelekeza ili waweze kuwasaidia wanafunzi wanapotoka shuleni kuweza kuvuka. Kwa hiyo tumewaelekeza wanafunzi kwa pamoja, yani walimu wawasimamie wanafunzi ili waweze kuvuka salama. Pamoja na sisi jeshi la polisi tumekuwa tukifika katika hizo shule kuhakikisha wanafunzi hao wanafika salama, wanavuka salama au wanatumia barabara salama. Lakini tuliona kuna wajibu mkubwa wa walimu wawe na elimu ya namna sahihi ya kutumia hivi vivuko, kanuni za kuvuka barabara ambazo ni kusimama kwenye ukingo, kuangalia kulia na kushoto, alafu kulia tena kama ni salama, ili mtembea kwa miguu aweze kuvuka. Lakini pia tumesisitiza kwa madereva waweze kusimama kuwapisha kundi hili la watumia kwa miguu wanapotumia barabara, hasa wanapotaka kuvuka, kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya ajali. Wanafunzi baada ya kuwafundisha kwa muda mrefu wamekuwa wakitii na wamekuwa wakifika katika hivyo vivuko, hasa katika zile shule ambazo ziko karibu na barabara na kuvuka kutumia hivi vivuko. Lakini bado kuna changamoto baadhi ya madereva hasa wa pikipiki kutosimama.
Naitwa Erastus Fungo, ni balozi wa usalama barabarani kutoka taasisi ya mabalozi wa usalama Tanzania, ya Tanzania, meneja wa mradi. Tunaendesha mradi wa miezi 6 wenye lengo la kuhakikisha watoto wanakuwa salama barabarani, na hivyo katika mradi huu lengo kuu la kwanza kabisa lilikuwa ni kuwajengea uwezo walimu wa hizo shule 12 za mkoa wa Kilimanjaro ambazo zimechaguliwa kutekeleza huu mradi. Kwa nini tumewachagua walimu? Kwa sababu kwanza wao wako na wanafunzi kwa muda mwingi, lakini pia mtaala wa elimu Kwa shule ya msingi kwa mwaka 2019 unaelekeza wanafunzi kuanzia darasa la 3 mpaka darasa la 7 wafundishwe somo la usalama barabarani kama somo mtambuka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.